Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Amewaeleza kwamba basi nipeni muda nijiandae. Mwenyekiti alijiandaa na baadaye wakagonga. Kama baada ya dakika 3 wakagonga. Akamwambia dakika 3 zinatosha kujiandaa. Hapa sio kwangu, hapa ni hotelini. Na nitakapoondoka najua kwamba watahitaji kuuza chumba waendelee na biashara. Nipeni muda nijipange nimalize mambo yangu afu tuweze kuondoka. Kwa hiyo baadaye alipanga vitu vyake vyote, alipanga nguo zake zote, kila kitu. Wakagonga tena kabla hajamalizia kujiandaa. Basi ndio wale wakaamua kuniaresti na kunishusha chini, tukimwacha mwenyekiti akiwa peke yake kule hotelini. Baadaye niliingizwa kwenye gari aina ya gari Land Cruiser DFPA 350 plate number nyekundu. Nikakaa mle kama dakika kama 5 ama 10 hivi, wakamleta mwenyekiti. Walivyomleta mwenyekiti, basi mwenyekiti akawa amekaa kulia kwangu mimi kushoto, mlinzi mmoja huku mwingine huku. Lakini kabla hawajamtoa kule ndani, mwenyekiti alikunywa vidonge. Ni kwamba mwenyekiti alikuwa hajisikii vizuri kiafya. Kwa hiyo hata taarifa za baadaye kwamba alipokuwa Oysterbay alikuwa ni mgonjwa, ni kwa sababu hata Mwanza alikunywa dawa. Na alikunywa dawa mbele ya polisi. Kaambia Mheshimiwa Mbowe, usiwe umekunywa dawa ujiue ili watu waonekane sisi tumekuwa. Akamwambia hana anachoogopa kwenye nchi yake, ni mwanasiasa safi ambaye amefanya siasa miaka yote kwa uwezi, uwazi, ukweli na uadilifu mkubwa. Kwa hiyo baada ya kumleta baadaye wakasema tuwatenganishe. Kwa hiyo mwenyekiti akabaki kwenye Land Cruiser hard top hiyo plate number 350 DFPA yenye plate number nyekundu, na mimi nikawa nimewekwa kwenye gari ndogo aina ya Vitz. Nafikiri inaweza ikawa ni Vitz kwa sababu ni gari ndogo yenye muundo kama ule. Usiku sikuweza kuelewa zaidi inaweza ikawa ni gari ya aina gani. Nikapelekwa Central Police. Nilipopelekwa Central Police ndipo nilipokuta Mheshimiwa Heche ameshamweka Central. Nikakutana na vijana wenzangu, viongozi wenzangu kule. Nilikutana na Dr. Azaveli Lwaitama, Rose Maemba, Benjamin Kambalage, Apolinari Bonifasi na wengine wengi. Kisha polisi wakaniita pembeni, mimi na Dr. Azaveli Lwaitama. Wakasema ninyi ni viongozi, lazima tuwaambie ukweli. Selo yetu imejaa ya hapa Central. Kwa hiyo viongozi wengine na wanachama wenu wengine tutawapeleka Nyakato, nyinyi tunaomba tuwapeleke Kirumba. Tukasema hakuna shida. Tukapelekwa Kirumba, wa Nyakato wakaenda Nyakato, wa Central akiwemo Mheshimiwa John Wegesa Heche wakabaki pale. Kwa usiku wa siku nzima, usiku wa hiyo tarehe 20 21 tulilala Kirumba, na tarehe 21 wakatuchukua maelezo. Tarehe 22 azana ya kwanza ilipolia, sala sala sala, ile azana ya kwanza ilipolia, nikasikia naitwa na maafisa wa jeshi la polisi, John Pambalu, Azaveli Lwaitama, Polinali Bonifasi, Rose Maemba, Benjamin Kambalage na Mario ambaye ni dereva wetu. Tukaitwa. Tulivyoitwa tukaambiwa leteni zile karatasi zinazoonyesha vitu ambavyo mmesubmit hapa polisi. Tukatoa, wakaweza kutupatia vitu vyetu. Mimi pete yangu haikuonekana na kofia niliyovaa haikuonekana. Nikadimandi nipatiwe pete yangu, nipatiwe na kofia. Wale askari walikuwa hashi sana kwangu, hashi sana sana sana. Nikamwambia mimi sio mhalifu. Mimi ni mwenyekiti wa vijana wa chama kikuu cha upinzani na mmenikamata na nyinyi mnajua kwamba haya ni masuala ya kisiasa. Sinitreat namna hiyo. As long as kwenye karatasi yangu kunaonekana kuna pete na kofia, ninaomba hivyo vitu niweze kupatiwa. Basi polisi wengine wakatafuta mpaka walivyopata wakanipatia. Baada ya kunipatia tukaitwa mimi na Benjamin Kambalage, Apolinari Bonifasi na Mario, Azaveli Lwaitama pamoja na Rose Maemba wakaitwa upande mwingine, wakatufunga pingu mkono huu wa kushoto nakumbuka, tukafungwa na vitambaa usoni, kafungwa vitambaa. Tulivyofungwa huku tumefungwa vitambaa, huku tumefungwa na pingu, basi wakawa wanatuvuta kuelekea kwenye gari waliloliegesha pale. Tukawauliza kwa nini nini, hawakujibu lolote. Wakamaliza wakatusafirisha.
Kutokea Mwanza. Ilichukua kama masaa mawili hivi. Wakatufungua pingu mkono huu ambao umefungwa na mwenzako. Kama wewe ni wa kulia wakakufungua, kama wewe ni wa kushoto wakakufungua. Tukiwa kwenye gari tumekaa mmoja hapa mwingine hapa. Wakauchukua mkono wako wa kushoto, wanamfunga pingu na mtu wa mkono wa kulia. Kwa hiyo wakatufunga namna hii, huyu wa kushoto, huyu wa kulia, alafu huu mkono wanakuambia ubane hapa. Ilichukua kama masaa mawili kutoka Mwanza. Masaa yote yaliyobakia tulisafirishwa hivyo kutokea hapo mpaka tulipofikishwa Dar es Salaam. Mpaka tulipofikishwa Dar es Salaam. Fika Dar es Salaam tupeleka Central, wakatupa askari walioenda kutukagua kwetu. Walipofika, moja kati ya mambo ambayo walichukua kutoka kwangu, walipofika nyumbani walichukua pasipoti yangu ya kusafiria. Kwa hivi ninavyozungumza, jeshi la polisi lilichukua pasipoti yangu ya kusafiria kwamba ni sehemu ya ushahidi wa hiyo kesi ambayo wanataka kudraft. Passport ya kusafiria. Wakachukua. Kachukua vitu vingine, akachukua vitabu alivyoandika Mheshimiwa Tundu Lissu Nairobi vilivyozinduliwa, 6 wakavichukua, na wenyewe ni sehemu ya ushahidi. Itoshe kusema kwamba
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.